Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Leo ni April 15, 2024. Karibu sana kwenye Sport Info. Zile stori za kisoka ndicho kitu ambacho tunakuletea hivi sasa kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Na zimebaki takriban siku 5 kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, dabi kubwa kwa sasa pia Afrika, ambapo inakutanisha Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Na tunakumbuka katika dabi ya mwanzo, ungwe ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League, Simba Sports Club wakiwa nyumbani dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, Simba alipoteza kwa bao 5-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa hii ni ungwe ya pili. Vipi Young Africans ataonyesha ukomavu wake na ule ubabe wake kwenye NBC Premier League, tukimuona hivi sasa ndio kinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na pointi 55, mechi inayofuata dhidi ya Simba Sports Club kikanuni yake wa nyumbani. Basi stori zote tutakuletea hapa siku hiyo, lakini cha msingi sana maandalizi kuelekea katika mchezo huo tayari yameanza kwa upande wa Young Africans. Meneja wa habari kitengo cha habari Young Africans Ally Kamwe leo amezungumza na waandishi wa habari, amezungumza vingi sana, mojawapo ni hiki hapa. Kabla ya kwenda huko, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, likimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Sasa meneja wa habari Young Africans Ally Kamwe amezungumza leo na waandishi wa habari kama kufungua hamasa kuelekea katika mchezo wa Jumamosi ambapo itakuwa ni Aprili 20, 2024, dabi ya Kariakoo, ambapo Young Africans kikanuni yuko nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa anamkaribisha mtani wake Simba Sports Club. Mchezo ambao kwa Afrika Mashariki tunaweza kusema ndio dabi kubwa zaidi, Simba na Yanga. Wa Afrika Mashariki watashuhudia mchezo huo zaidi siku hiyo ya Jumamosi, kila mmoja akiwa na matumaini timu yake itaweza kupata ushindi, japokuwa Simba performance yao imekuwa kama sio nzuri kwa hivi siku za karibuni tangu wapoteze katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly, wakarudi tena kwenye mchezo mwingine dhidi ya Mashujaa, wakarudi tena kwenye mchezo mwingine ilikuwa dhidi ya Ihefu au Singida Black Stars, wakapata sare. Lakini sasa mchezo ambao unaokuja anavana na mtani wake ikiwa ametoka kupata matokeo ambayo sio mazuri sana, hayaridhishi kwa upande wao Simba Sports Club ya kupata sare kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Anakutana na Young Africans ambaye ana kumbukumbu naye katika ungo ya kwanza alimpiga bao 5-1. Sasa meneja wa habari leo amezungumza vingi sana kuelekea mchezo huo. Kimojawapo ambacho kimenifurahisha, imekuwa kama utani au kichekesho fulani, ni kwamba Ally Kamwe anasema mechi hii bwana wamewaachia wazee wao Young Africans. Ukipenda mwenyewe anasema hii ite wazee dabi au wazee day, kama vile ambavyo imekuwa mara kadhaa katika michezo ya kimataifa wakitoa heshima kwa wachezaji wao, kwa mdhamini mkuu wao. Tumeona Aziz Ki Day, tukaona Baka Day, tukazungumzia pia hapa Pacome Day, watu wakapaka bleach, watu wakazungumzia Mudathir Day, ikawa vitu vingi sana ambavyo vimetokea katika hizo siku. Sasa GSM Day pia ilipita. Leo hii Ally Kamwe anasema hii itakuwa ni wazee day, japokuwa si mchezo wa kimataifa. Yawezekana kama amezungumza kama jokes kiutani au yuko serious kwenye vitu kama hivyo. Msikilize mwenyewe Ally Kamwe, then achie maoni yako, nini ambacho wewe unakifikiria kuhusu kauli hii ya Ally Kamwe kuelekea kwenye mchezo huo wa siku ya tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024.
Tumeamua mchezo huu wa Jumamosi kuwakabidhi wazee wetu. Kwa hiyo huu mchezo wa dabi wa Jumamosi ni wazee day. Wazee wa Yanga wote duniani, hii mechi ni ya kwenu. Tukifungwa ni nyie.
Narudia, kwa kutambua ukubwa, umuhimu na upekee wa mchezo huu wa Jumamosi, sisi kama Yanga tumeamua mchezo wa Jumamosi, Kariakoo Derby hii ni maalum, special dedication kwa ajili ya wazee wetu. Kwa hiyo ni wazee day, andika pale wazee wa Yanga day, yani siku yao.
Hayo ndiyo machache ambayo ameyazungumza Ally Kamwe kuelekea katika mchezo wa tarehe 20 mwezi wa 4 2024, mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Sports Club, ambapo utakuwa ni mchezo wa kuvutia zaidi. Tukiona kwa upande wa Young Africans kuna maingizo mapya ambayo yameingia pale kama Augustine Okrah ambaye msimu uliopita tu alikuwa ndani ya kikosi hicho ya Simba Sports Club. Tunaona ingizo jipya alikuwa ni Gwede pia, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club kuna wengi sana wakina Karabaka wakiwa wameingia, wakina Balua wakiwa wameingia kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Lakini ni dabi ambayo ya aina yake kutokana pia hata Simba Sports Club mbinu zitakuwa zimebadilika. Tunakumbuka wakati Young Africans anamfunga bao 5-1 Simba Sports Club, kocha alikuwa ni Robertinho, lakini awamu hii kocha anakuwa Abdelhak Benchikha. Labda anaweza akaweza kuwadhibiti vizuri sana Young Africans kwa sababu hajakutana nao tangu afike kwenye ardhi ya Tanzania. Lakini msimu uliopita alikutana nao katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kipindi hiko Young Africans ikiwa chini ya mwalimu Nasreddine Nabi, na ndipo mwalimu Abdelhak Benchikha alikuwa akiongoza Usma USM Alger ya Algeria, ambapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa walipata ushindi wa bao 2-1, lakini nyumbani kwao wakafungwa bao 1-0. Update zote nitakuletea hapa. Maoni yako ni ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Leo hii unaweza kufika kufanya huduma kwa bei nafuu kabisa. Tunakuwa wazi milango yetu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi. Tuna saluni zetu nyingine ambayo moja inapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tuna saluni Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Saluni zetu nyingine zipo Kigamboni, saluni Mikwambe pale Mali Asili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil pale Kigamboni na Kibada Shule pale ndani ya Kigamboni. Tupate kupitia Instagram kwa jina moja la @officialjrmtita_unisex uweze kujionea mandhari nzuri ya saluni zetu, uweze kujionea wateja wetu wakipendeza wakifanya huduma, uweze kujionea pia vifaa bomba bora kabisa ambavyo vinatumika kuweza kutolea huduma kwa wateja wetu. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.